5 TV.
Natarajia kutoa nyimbo yangu nyingine iko njiani inaitwa Kakopi Kapesti. Yeah. Maudhui yenyewe kwanza inaongelea yani mtu hafanyi kitu chake mwenyewe, yani anakopi kwa mtu mwingine na kupesti, hajui kubuni, yani yeye anakuwa anakopi tu. Nilikuwa tu nimeamka asubuhi nikaona nimeboeka, kwa hiyo nikawa naangalia TV nikamuona Kim Kardashian, kuna nguo alikuwa kaivaa. Sasa nikaona kwenye wardrobe yangu ninayo nguo kama ile. Kwa hiyo nikaona ni copy tu nivae kama yeye. Sikuona tabu, yani sikuona haya kwenda kwa fundi kubuni kama ile. Nikaona kwa nini sivae kama Kim Kardashian. Yeah. Kwa hiyo idea ikaja, nikajikuta kumbe naweza nikatengeneza kitu fulani kupitia hii title ikaja Kakopi Kapesti. Nikaona nitengeneze, kwa lyrics zikaja nikatengeneza. Katika maisha kila siku tofauti tofauti, sijakazania kitu kimoja. Nimefanya kama kubadilisha, kama mtu fulani kakopi hiki, mtu mwingine kakopi hiki, mtu mwingine kafanya hiki, hakijaenda sawa. Kwa hiyo yeah, nimefanya kwa Mesen Selekta, nimeandika mwenyewe. Naona nimekuwa kwanza kiubunifu, vocally pia nimekuwa, kwa sababu sasa hivi najiandikia mwenyewe nyimbo zangu, siandikiwi tena. Nyimbo zangu zote ambazo ziko studio nimeandika mwenyewe sasa hivi. Kwa hiyo naona nimekuwa mwandishi, ni kitu kizuri. Nimekuwa mzuri katika sauti, nimebadilika vitu vingi sana ambavyo mwenyewe namshukuru Mungu kwa sababu nafanya mazoezi kila siku, si ya kucheza, si ya kuimba, yote nafanya. Kwa hiyo nakuwa naongeza effort kubwa sana ili niwe mtu fulani pale. Mimi kazi zangu za solo nasimamiwa na kakaangu, meneja yangu anaitwa Tik Tik. Yeah, kakaangu kabisa damu. Yeah. Tunaelewana sana. Nasikia raha sana kufanya na ndugu yangu, kakaangu, kwa sababu saa nyingine huwezi amini nikifanya show hachukui percent yoyote, ananipa tu. Just kwa sababu ni ndugu yangu, yani tunaaminiana, ana huruma fulani, lakini naogopa kusimamiwa na mtu mwingine kwa sababu naona sitaona matunda. Yani nikifanya naye kazi naona matunda yani kabisa. Naona nuru, yani hata naweza nikamwambia kitu fulani tukarekebishana. Yani poa sana kufanya kazi na ndugu yangu. Nampenda sana. Katoa kopi yake imebuma na zuga wamebana, na maneno dele ninarogwa sana, kaona sare ya polisi akashona gwanda gwa gwa, kisa kugeza kapoteza swaga. Yeah. My name is Meninah Atick, Meninah La Diva baby. Unaangalia Bongo5. Tegemeeni ngoma yangu mpya inaitwa Kakopi Kapesti. Fanya ya kwako, kwani ukopi? Buni cha kwako.